Yaani haki ya Mungu, sikukuu imefika. Zamani unapata mialiko, mzee Kingwendu uje kula pilau kwangu, mzee Kingwendu uje kula nyama ya kuku kwangu, lakini sasa hivi kupata mialiko si kwa nini inakuwa hivi, sijui, si ndio jua kali, si maisha magumu. Na sikukuu ya zamani ilikuwa sikukuu kweli, he, shamla shamla, lakini na sasa hivi zile shamla shamla zinaishaisha zile. Sasa hapa nimejipanga, naenda nyumba hadi nyumba. Na kachumbari yangu kukuta pilau, nakata kachumbari, kijiko nacho, uma nao, nani nalo, he, bonge la karoti kwa ladha yangu, karoti kubwa nalo, pilipili nayo kama kawaida, ndimu na embe yangu. Hii embe mbichi unakata kachumbari kuliko ndo la duniani, na kisu nacho. Napita nyumba hadi nyumba, nyumba hadi nyumba, natafuta mwaliko, nipewe mialiko, nyumba hadi nyumba. Pate mialiko. Okay. Nyumba hadi nyumba, jamani, na kisu changu kama kawaida. Jamani, naomba mialiko, nimekuja kula pilau. Habari ndo hiyo. Hey, mwaliko lazima leo ujipewe mwenyewe, ukingoja upewe litakuchwea. Pita kila nyumba uombe mialiko. Nikikuta pilau, nimekuta si nini, minyama ya kuku, kwa raha zangu. Lao jipe mwenyewe, usingoje kupewa. Hiyo nyumba hadi nyumba hiyo. Kutafuta mialiko ya pilau, ila kwa kweli. Sijapata hata mwaliko. Napita nyumba hadi nyumba, lazima nipate mwaliko sikukuu. Okay. Hii nyumba ni ya kimaskini maskini. Kweli atapika pilau kweli, pilau kweli limo. Wenyewe. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, kaifa?
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam, kaifa?
Asafi tu, alhamdulillah. Vipi?
Mbona tunasogeleana kwanza kulikoni?
Sio kusogeleana. Hii ni sikukuu hii. Umeona bwana?
Ndio.
Na watu wanapika mipilau kwa raha zao na nini. Na mimi sijapata mwaliko. Ngoona nipita hadi nyumba hadi nyumba nipate hata mwaliko. Umepika pilau dume, pilau ya nyama, pilau bila nani au pilau la binzari au umepika pilau la nyanya. Maana sikukuu lazima udi modify.
Kilichokufanya uje hapa ni pilau.
Ni ile sikukuu. Ni ile sikukuu kwa ndugu zangu.
Oh, pole sana.
Watanzania ni si ndugu.
Kweli kweli. Ila mzee nakupa pole kwa sababu mimi hapa nimepika kisamvu na ugali wa mhogo.
Yeah. Wapi nao?
Kama wanaweza kuja tushiriki sawa.
Hawezi kuja watu wakapika kisamvu na kwa mhogo. Wewe uko una akili wewe. Mtu akima anajikaza sometime anatafuta kinyama hata kilo 1, kilo 2, unaona na pilau, ndio inavyokuaga.
Wa zamani wanasema mtu anajikuna pana anapoweza. Mimi uwezo wangu ndio huo, kisamvu na ugali wa muhogo. Kwa hiyo kama nashiriki mzee, kwangu ni sikukuu kwa sababu nimekipata.
Wewe mwewe wewe, wewe hujitambui. Wewe sikukuu korogoro muhogo na kisamvu wewe mwewe kweli wewe. Nikijua hata singepiga hodi hapo. Naendelea kula na korogoro muhogo wako na kisamvu.
Sawa mzee.
Wewe mwewe kweli wewe. Bwana upike pilau, eti ugali muhogo na kisamvu.
Oh, tatizo langu maisha kutokuwa na uwezo wa kula pilau, sio?
Mwenyewe.
Unatafuta nyumba ya pilau. Yaani pilau yangu kwa gharama nikupe mzee nikupakulie, nikupe nikutengee. Nyo. Nenda huko kapakuliwe vizuri. Eti kwangu upati pilau ipo mpaka nyama ya kuku. Bangladesh kapro mbono monde nguo imechana kachana kama chandarua.
Niangalie maisha. Hawa watu wamepika nini? Maana leo nimepika ugali, muhogo na kisamvu, na atakuwa amepika nini? Hii geti kali. Hapa mipilao lazima iwepo hapa. Wewe nibishe hodi sasa. Eti. Wa wenyewe. Wenyewe.
Karibu, karibu, karibu.
Baba. Habari ya sikukuu bwana.
Safi mzee wangu, karibu.
Heri ya Krismasi.
Salama kabisa, sijui nyumbani huko.
Bwana huko wala duniani.
Karibu bwana jirani.
Bwana asante sana ndugu sasa.
Ehe.
Bwana. Mimi bwana napita kila nyumba.
Ndio.
Natafuta mwaliko.
Sawa sawa.
Wa kualikwa kula pilau ama minyama choma.
Unajua mambo ya sikukuu sisi ni ndugu.
Ndio.
Unaona bwana, ukisema nikae nyumbani nije kuambia bwana Kingwendu, twende kale mwaliko nyumbani na kualika pilau, hiyo ilikuwa kizamani.
Ni kweli kabisa.
Sasa hivi imekuwa ni problemu. Kila mtu na mwanawe. Haya baba, wewe umepika nini? Maana leo sikukuu, sikukuu kweli kweli si mchezo, umepika nini wewe?
Eh bwana jirani, ujue mguu wako kwanza mzuri.
Ndio.
Nimeandaa mahitaji yote sahihi. Pilau nimeandaa vizuri.
Acha bwana wewe.
Biriani nimeliandaa vizuri.
Wewe bwana wewe.
Mpaka ubwabwa wa maji ambayo ubwabwa wa nazi.
Basi kama hivyo itakuwa ni vyema kwa sababu mimi nimekuja na vifaa vyote. Maana masuala kama nani. Naona bwana?
Ehe.
Nimekuja na kijiko. Umeona bwana? Nimekuja na karoti.
Ehe. Hapo jirani nimefanya la maana.
Naona nimekuja na vitu vingi mpaka kachumbari, kitunguru.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa katakata nyanya na kila kitu, vitunguru shika hivyo.
Hapa bwana jirani umemaliza biashara.
Umeona vitu hivyo?
Umesikia jirani? Nilikuwa nimeandaa mahitaji yote kasoro kachumbari tu.
Sasa ndio hivyo sasa. Yaani nimeona kwamba hapa ndo penyewe. Ana embe hiyo, hiyo ni embe hiyo na kila kitu.
Sema hiki kijiko jirani. Kaa nacho wewe. Sinaenda kuandaa chakula mimi. Naenda kukatakata kachumbari afu nikuletee chakula.
Na ndimu ile. Hii to changanya kachumbari.
Ehe.
Baba wewe mimi nakuaminia.
Ndio jirani.
Sasa mimi nikusubiria katakata kachumbari haraka haraka. Na njaa baba sikukuu ya leo.
Jirani usijimalize sana, ngoja nikuletee kigoda upumzike kidogo.
Hapo sawa.
Sawa jirani.
Safi sana.
Kufa kufana bwana.
Ndo maana yake. Mtu upike pilau. Sasa unapika pilau hivi nani?
Jirani kigoda chetu hiki hapa.
Okay. Nikae
Dakika 0 tu, kaa hapa.
hapa hapa.
Kaa hapa.
Haya.
Dakika 0 tu jirani.
Tena hivi nimekuja na nani?
Ehe.
Na kisu kabisa.
Jirani. Umejiandaa?
Nimekificha kikali cha kitaalamu hiki.
Unaweza kashtakiwa jirani na serikali.
Hapana. Kwa ajili ya kachumbari.
Haya jirani. Basi dakika 0 jirani.
Haina noma.
Haya.
Lazima sikukuu mtu ule pilau. Na ndo manake. Sasa wewe mwewe yule kapika ugali muhogo na kisambu. Yeah. Sasa nyumba yenyewe inaonekana ya kimaskini ile. Nyumba yenyewe inaonekana ya kimaskini maskini. Mlango una misalaba misalaba. Bora huyu. Huyu hela anayo huyu. Hata hivyo unatakiwa ujipange mwaka mzima kwamba kuna sikukuu. Hata kama una hela unaweka ndoli ndoli mdogo mdogo, unaweka mdogo mdogo. Ikifika sikukuu unajimwaya mwaya na wewe. Kipilau muhimu. Suna hiyo. Sasa unapikaje ugali muhogo na kisambu? Jamani, mbona kimya haleti hilo pilau lenyewe haliletwi? Hai, nimekaa mpaka nasinzia napiga miayo. Bwana kubwa, mbona kimya? Bora alete pilau.
Hichi kitu biriani.
Bora.
Kitu cha pilau. Nimegonga pilau.
Hichi biriani.
Baba, kitu kinanukia.
Oh.
Mimi nakwambia.
Hebu mzee sikia kwanza, sikia. Kitu cha nini hichi? Cha nini?
Hili pilau la Zanzibar.
Eh?
Sikia kitu hicho.
Maana
Eh.
Kitu cha biriani, kitu kitenesi.
Ah, so poa hiyo.
We, kiukweli wanajua kupika humu ndani.
We.
Yule mama sifa anastahili yule.
Sema mwanangu wewe ukile.
Naona sasa nakula pilau humu ndani. Bwana pilau linanukia hilo. Bwana, huyo mpishi anajua kupika. Watoto wanatamba sasa tumekula pilau na ni kweli. Wewe mheshimiwa, mbona hilo pilau vipi? Vijana anasifia kabisa pilau tamu. Pilau tamu na ni kweli pilau. Huyo mpishi alopika balaa.
Wewe mzee vipi hapa?
Vipi vipi nasubiria pilau.
Ina maana ujala mpaka sasa hivi mzee?
Jamani, hebu nyanyuke bwana. Unasemaje?
Nakuuliza ujala mpaka sasa hivi?
Wewe si ndio umeniambia nisubiri kwanza hapa naenda kutengenezea kachumbari. Vifaa vangu vya kachumbari umechukua na kisu nimekupa ukatengenezea kachumbari tule na pilau.
Ina maana mzee umeshindwa kujiongeza kweli na akili zako timamu. Wenzako wote wanakula mpaka chakula na sasa humu ndani. Au nataka tupeane lawama tu.
Sasa jamani, huyu baba vipi jamani? Wewe ndio mwenyeji. Mimi nitaota kama pilau ndani limeshaiva.
Tatizo wewe mzee upo nyuma nyuma sana mpaka siku ya mwisho utakuwa nyuma na unanichelewesha kazini. Utajua mwenyewe na maisha yako.
Sasa hilo pilau ndio vipi kwa hiyo? Haya, si nipe basi kachumbari yangu, ninataka kachumbari nishibe, ninataka kachumbari. Jamani we, ama kweli cha ndugu mtanda konda mgere kulima nagwe.